Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Empire iko live pia kupitia TVE. Hii ni EFM right now unaisikiliza, na tuko na Killy kutoka Konde Music Worldwide.
Yes.
Kwanza hongera kwa kuwa signed. Pili, hongera kwa single yako ya kwanza ambayo inakutambulisha rasmi sasa yani.
Nashukuru sana bro, nashukuru sana, shukrani sana bro.
Yeah. Hivi kuwa swala la uvumilivu sio swala dogo ujue.
E bana, sio swala dogo kabisa.
Umekaa muda gani yani kuwa bila kuachia single?
Almost ama nilivyofika, tokea nilivyofika Konde Gang.
Yeah.
Ama kiujumla yani kabla hata kufika Konde Gang.
Tuseme before hata hujafika Konde Gang.
Almost miaka 2 bro.
So mchezo.
Sio mchezo.
Ni parefu.
Parefu sana, parefu sana. Afu hapo ndo ujiulize Mungu tu mwenyewe. Kwa sababu kazi yetu sisi ndo mziki huo tunautegemea, lakini namshukuru Mungu japokuwa tumekaa kimya, lakini Mungu anabariki, tunaishi hivyo.
Kweli.
Uvumilivu, subira, kumtanguliza Mungu pia.
Yeah.
Big time.
Kuna mipango lakini ulikuwa unaiona na ukaona kabisa hapa nahitaji tu uvumilivu.
Yeah, for real, kwa sababu mimi hapa niko hivi uwaga na napenda sana kuumiza kichwa changu kufikiria future yangu.
Yeah.
Yeah, mimi ndo niko hivyo. So future yangu uwaga naiona, lakini kwenye kuifikia sasa ndo kunakuwa kuna vikwazo, changamoto nyingi tofauti tofauti ambazo za kibinadamu. Sisi tukiwa kama binadamu ndo Mungu katuumbia hivyo vitu. Kwa hiyo lazima tukubaliane navyo. So ni kukaza moyo tu, yani hivyo kiume ile kwamba mimi najua na talent, namshukuru Mwenyezi Mungu tutafika. Kicha muhimu ni kupambana, juhudi kwenye kazi.
Yeah.
Yeah.
Sema Killy, unajua mimi namjua kitambo.
Yeah.
Toka naisikia hii joint ambayo unaisikia sasa hivi.
Na suti zake kapendeza kinoma.
Alikuwa niisha sijui nani wakashuti.
Nisha ndo ameshoot ile.
Mkashuti ma video manini.
Yeah, Nisha.
Mkatutisha. Tukakubali.
By the way, kipindi kile wakati mimi namuona Killy nilikuwa naona ana uwezo wa kusimama peke yake kwa kipindi kile na nini.
Yes.
Nafikiri ilikuwa niko sawa au nilikuwa nakosea?
Ulikuwa uko sawa kwa sababu hata mimi pia ndio ilikuwa ndoto yangu hiyo.
Yeah.
Lakini kwenye maisha uwaga iko hivi. Unaweza ukawa wewe umepanga cha kwako, lakini Mwenyezi Mungu anapanga cha kwake.
Yeah.
Kwa hiyo analopanga Mungu inabidi ulikubali, uondoke nalo hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Baadaye ukaondoka peke yako ukaingia kwenye lebo, ukachomoka ukaingia kwenye lebo nyingine.
Yes. Hizo zote ni movement tu.
Hizo movement kwa mama hapa zinahitaji maamuzi mazito.
Yeah, zinahitaji maamuzi mazito.
Ulikuwa unapitia wakati gani?
Kiukweli nimepitia wakati mgumu sana kwa sababu sehemu ambayo nilikuwepo nilitoka sio kwa ubaya, kwa sababu ya maisha.
Yeah.
Na kuangalia wewe mwenyewe mtu unataka kufika wapi, lakini
Yeah.
kiukweli yani kwa ngumu sana.
Nafikiri sehemu uliokuwepo ulikuwa huoni kile ambacho unakitaka.
Sio kwamba sioni kile ambacho nilikuwa nakitaka, nilikuwa naona na pengine ningefikia, lakini narudi pale pale, waga Mungu ana mipango yake bro.
Yeah. Yeah.
Yani binadamu wewe unapanga, lakini Mungu pia anapanga. Sasa huwezi kushindana na Mungu, inabidi ukubaliane na atakalolipanga yeye, uondoke nalo hilo.
Yeah. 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 Big time. Hivi
Ni mimi ndo nilikuwa naongea.
Nakusikiliza. Nilikuwa nataka nimuulize ni simu iliita kutoka upande mwingine kwamba yo, I mean Konde kule kwamba bwana Killy na mwanao Chidi hivyo, au ni kwamba sisi tulikaa yenyewe tukaamua kwamba oi inabidi kwamba tukucheki kwamba huku tulipo pazito mno, inabidi tuishi upande huo, sijui unanielewa.
Tumcheki mwana
Ni nini kilifanyika kwenye hiyo ni trans nini hiyo sasa?
Transition.
Transition.
Hamna chochote kilichofanyika, lakini unajua wewe ukiwa kama binadamu, wewe ndo unajua unataka ufike wapi.
Yeah. Kweli.
Mimi hata naweza nikawa ni mshikaji wako sana, lakini sijui ndoto zako wewe unataka ufike wapi, kwa sababu sio kila kitu unaweza ukaniambia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni kuamua tu. Sometimes kama ulivyosema bro, ni kwamba maamuzi magumu, sometimes lazima ufanye maamuzi magumu ili uweze kufika. Japokuwa unaweza ukawa upendi kufanya kile kitu, lakini unafanya kwa Life kwa sababu umekuja hapa duniani kufanya kuni, haya ni maisha
Yeah.
Mm.
bro, so lazima upambane hivyo.
Mm. Mm.
Lakini yote kwa yote nashukuru sana nilipotoka pia.
Mm.
Na nashukuru sana yani vibaya sana.
Kili anachagua maneno ya kuongea. Sasa mimi nakurudisha huko huko Kili.
Afu mwangalie mjomba alivyokaa, yani kwamba usipotee.
Yep. Eh. Yaani Mchopa yani kama anamwandikia pembeni hapo.
Chopa yani kama anamwandikia yani Chopa
Usifanye hivyo Mchopa, utatoka studio.
acha mambo yako bwana.
Hamna. No.
Sasa sikiliza Kili.
Yes.
Umetoka chini ya management ambayo ilikuwa ni ya Alikiba.
Yeah.
Alikiba ni msanii mwenye jina kubwa sana.
Sana.
Umeenda kwa Harmonize.
Yes.
Harmonize ana jina kubwa na anaonyesha kuna sehemu ambayo anaenda.
Yes.
Na tunaona kabisa ukubwa wake kwa kiasi kikubwa yani.
Yeah.
Umetoka pale katikati, mimi naamini kabisa wakati umetoka tu kwa Alikiba umeenda Konde Gang. Kuna wakati inawezekana ndo wakati mgumu sana umepitia kwenye maisha yako ya muziki especially.
Yeah. Yes.
Yeah? Ni wakati gani ilikuwa ni noma sana mpaka unahisi kwani nimewakosea nini hawa mashabiki?
Kwanza aisee walitutukana sana mashabiki, tulitukanwa, yeah, tulitukanwa sana.
Wewe na mwanao Chidi.
Lakini ukikaa chini ukifikiria wale ni mashabiki. Ujue mashabiki waga wanatengeneza vitu vyao kwenye akili zao, waga mtu kama yuko sehemu waga wanakuwa tayari washamchukulia kwamba huyo ni wapo hapo.
Mm.
Umeona? Yanayotokea mengine yote yanakuwaga mimi ndo najua, yani muhusika.
Mm.
So mashabiki kiukweli wali mind, iko wazi, hata watu walikuwa wanaona tu kwa tunatukanwa sana.
Mm. Yeah.
Lakini
Uliweza vipi ku overcome your situation?
mimi ni msanii bro. Msanii ni kioo cha jamii. Lakini pia vile vile msanii, shabiki akikwambia kitu anaweza akakutukana, hutaki kupanic wala hutaki kumrudishia pia, kwa sababu yeye ni shabiki.
Mm. Mm. Kwa hiyo ulifanya nini? Ulizima simu?
No, siku zima simu alikuwa ananitukana, nilikuwa namwacha anitukane.
Eh.
Yeah.
Ulikuwa unalala vizuri?
Na matusi nilikuwa nayasoma tu, mbona fresh.
Eh.
Ulikuwa unaziona kumbe.
Yaani mimi sina noma.
Ulikuwa unalala vizuri kabisa.
Yaani fresh bro. Yaani namshukuru Mungu, yani Mwenyezi Mungu amenipa moyo fulani hivyo wewe mwenyewe unajua bro, mimi nilipotoka paka leo yani sio poa.
We. Yeah. Mm.
Sema inaonekana kama maamuzi yenu mlikuwa mnafanya wawili, wewe na mwanao Chidi. Yaani sio alone alone. Si unajua ile kwamba twanga mimi napambana.
Yeah. Yeah.
Kwamba Chidi tunafanya hivi tunafanya.
Naweza nikasema ni kweli tulikuwa wote, kwa sababu ni watu ambao most of the time tuko wote, tulikuwa tunaishi wote, hata baada ya kutoka pale, hata kabla tujaingia Konde Gang, ni watu ambao muda wote tuko wote. So wote tunafanya kitu kimoja, wote tunaimba.
Mm.
Umeona? Alafu pia ni washikaji.
Mm.
Yeah.
Hata mawazo yetu katika kufikiria lazima tutakaa wote, tutashauriana.
Ndio maana hata caption zilifanana.
No. Sio hata caption. Sasa
Yeah.
I mean
Yeah.
Chidi ni mshikaji wangu wa karibu sana. Yani amekuwa kama ni ndugu yangu, kwa sababu mimi nimemfahamu pale pale tulipotoka.
Mm.
Nafahamia pale. Lakini Mwenyezi Mungu Bwana akatufanya tu tukawa na chemistry fulani, yani mpaka watu wanatuita nyie mapacha, si unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hivyo ikawa hivyo, at the same time mawazo yetu yakawa yanafanana.
Mm.
Yeah.
Yani hivyo chemistry ilikuwa hivyo, yani mshikaji wangu sana, wote future zetu zikawa ziko hivyo, tunachopanga yani na huyu na mwenzangu pia yuko hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo unajua tuko wote tuko kwenye kipindi kigumu, kwa hiyo lazima tupeane moyo.
Na maamuzi
Umeona bwana, ndugu yangu,
Mm.
unaelewa hiyo.
Nakuelewa.
tusikate tamaa.
Yeah.
Umeona, sio kwamba labda ndo huu ndo mwisho labda wa muziki wetu,
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah. Sawa.
sio mwisho.
Hebu tuifunge hiyo page, yeah, kwa namna yake.
Yeah.
Kabla
Unataka kuifunga hiyo au nifunge mimi?
hebu ifunge.
Toka umeondoka kwa Kings Music, umeshawasiliana na Alikiba?
Umefunga vizuri.
Kiukweli nisiwe mnafiki, tokea nimeondoka Kings Music sijawahi kuwasiliana na Alikiba.
Wala yeye hajawahi kukutafuta pia.
Wala yeye hajawahi kunitafuta pia.
Wala yoyote wa karibu aliyepo kwenye ile cycle.
Lakini tushawahi kukutana somewhere before, kabla hata tuja sign contract huko Konde Gang.
Kabongo.
Tulikutana sehemu kwenye msiba wa huyo ni rafiki yetu ambaye naye pia rafiki yake alifiwa na mama yake.
Okay.
Kwa hiyo tulikutana tu pale kwenye msiba, lakini tulisalimiana tu fresh, yani hivyo, wadogo zangu, mko poa, tuko poa bro, vipi na wewe uko poa, hivyo.
Haina noma.
Mm.
Yeah,
Sasa mbona hujamcheki?
Umemkazia.
Hapana, sijamkazia yule, mimi ni my brother bro. Yani yule ni kakaangu kabisa kabisa. Huyu anajua kakaangu Bidazen anajua. Yule ni my brother, mimi siwezi kumkaushia wala. Ndio maana nikwambia tulikutana afu tukasalimiana as if kwamba yani still bado tuko wote.
Hata Keituga pia mkikutana hivyo hivyo.
Yes, yani hamna noma, yani hakuna, hamna mtu yoyote ambaye tuligombana naye.
Ishia hapo hapo kwenye kugombana naye.
Yani tuko fresh kabisa yani.
Ishia humo humo narudi Kili.
Nice. Nani producer?
Producer ni ai bana, huyu producer hata hajulikani.
Kwa nini?
Ndo vizuri ujue.
Yani huyu ni producer ambaye ni tuseme mimi ndo namfanya ajulikane.
Okay.
Anaitwa Terrio Monster.
Terrio Monster.
Ni mdogo wake Mocco Genius.
Ah.
Mdogo wake Mocco Genius yuko pale kwa Moko.
Kuna vitu kashalimbikizwa tayari.
Ni mbaya vibaya mno yani.
Ni genius pia.
Yani noma yani. Naweza nikasema kwamba katika albamu yangu almost yeye amefanya nyimbo nyingi.
Okay.
Yeah.
Albamu yako ina ngoma ngapi?
Nafikiri itafika time management watazungumzia hilo. Mimi sijaruhusiwa bado kuzungumza.
Ah.
Okay.
Na lini ina drop?
Kila kitu management itazungumzia.
Amegoma kujaa.
Ndio hiyo.
Mimi nikajua basi sasa hivi bado tutakuja na ngoma.
No, wacha nikwambie kitu bro.
Yeah.
Unajua kila sehemu kuna utaratibu. Hata hapa EFM kuna utaratibu. Kuna vitu wewe huruhusiwi kuzungumza mpaka management yako ama uongozi ambao upo.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu pia ila ukipewa permission kwamba zungumza, unazungumza. Lakini mimi bado management haijaniruhusu.
Chopa.
Management iko hapa.
Album inaitwaje?
Kikweli bado jina la album, unajua hiyo kazi tumemwachia Kili ya kutafuta jina la album.
Yeah.
So sisi tunapokea kile kitu ambacho yeye amekisema.
Samani manager nakukatisha. Nilisahau kukwambia meneja wangu, lakini CEO analifahamu hilo, nilimwambia.
Hamna, halijafika. Waliongea kama wasanii, unajua akiwa na Harmonize wanaongea kama wasanii.
Wewe wenyewe kwa wenyewe.
Wasanii.
Yeah.
Harmonize na Kili hawazungumzi kama management, kwa sababu Harmonize yuko chini ya management pia.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo wanaweza kuzungumza wao kama wasanii, lakini as a management level sisi bado haijatufikia.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Kili ikifika
Ko
Yeah.
taizungumza. Yes.
Sachopa, wewe ukikaa ukiangalia tunaweza tukaweka ngoma ngapi kwenye ile album ba?
Kikweli tunaangalia soko linatakaje, ujue. Lazima tuangalie wakati ambao uliopo. Mimi sifikiri kama zinaweza zikawa ngoma chini ya ngoma 10, kuanzia 10 kwenda juu. 10 na ngapi ndo tutajua, lakini kuanzia ngoma 10 kwenda juu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Au tuweke 50.
Kwa sababu uzuri wa Kili, unajua ni mtu ambaye ana dedicate muda wake kwenye kufanya kazi zaidi.
Zipo nyingi.
Ana album moja.
Yeah.
Kili tukisema tutengeneze album zenye hata nyimbo 15 15, tunaweza kutengeneza hata album 4 au 5 sasa hivi.
Ndio maana nimewauliza au tuweke 50.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Yeah.
Konde Gang mko busy sana this time around.
Yeah.
Kuna album ya Harmonize inakuja.
High School the album, yes.
Kuna album ya Country inakuja, right?
Yes, yeah.
Kuna album ya Kili inakuja. Ya Ibra na nani?
Angela.
Na Angela.
Angela,
Unataka Angela tu album saizi?
Chid.
Twanga.
No, Ibra ndo msanii wa kwanza kukamilisha albamu yake.
Okay.
Tayari iko vizuri. Kwa hiyo nafikiri siku sio nyingi pia tuta announce album ya Ibra, na kikweli tutaanza album ya Ibra kabla album ya Harmonize. Kwa hiyo Ibra album yake anytime kuanzia saa hizi tutaiachia.
Nice.
Sasa unajua Kili na Chid ni kama twins, eh? Yaani mapacha yani. Asa imekuwaje?
Mimi nili expect wangekuwepo wanatoka kwa pamoja.
Hapana, unajua sisi Konde Music Worldwide sio bendi kwamba wasanii lazima watoke wote kwa pamoja. Kila mtu ana brand yake iko pale, kila mtu ana muziki wake uko pale. Kwa hiyo tunapeana gap. Na Chidi na yeye amekamilisha album pia, ana nyimbo kibao. Kwa hiyo ukifika muda tu tutamtambulisha. Siku sio nyingi pia Chidi na yeye watu watamsikia.
Kwa hiyo unaona fresh hizi brand zikisimama peke yake peke yake, zikikaa sehemu moja sio kwamba zitakuwa na nguvu.
Kabisa kabisa, kwa sababu sisi no, sisi sio bendi bro.
Mtumbuizi.
Hapana. Kwa hiyo kila mtu anasimama peke yake. Yeah.
Yeah.
Nice.
Very nice. Yo, by the way, tuko live pia kupitia TVE. Tuko na Kili kutoka Konde Gang. Ana single yake inaitwa Rome, umetoka kuisikiliza. Video imedrop au ina drop lini?
Meneja yangu.
Video iko tayari, video iko tayari.
Okay.
Kwa hiyo Si tunawasikiza nyinyi mabosi zetu, kama mkisema tulimwage sasa hizi, si tunalimwaga.
Lifyatue tu hata saizi mbona utawala tu.
Hey, tuko live kwenye TV.
Tukisema tukitokea hapa tulimwage, si tunalimwaga. Video iko tayari. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa hizi watu wa subscribe YouTube channel ya Killy, muda wote kuanzia sasa hizi video tunaiachia.
Fresh tu.
Yes.
Mwenyewe anakuambia linki kwa bio.
Kabisa kabisa. Na kafanya ubaya sana sana.
Acha.
Sema sasa migoma sasa hivi ino trend wewe unaijua.
Kabisa.
Mikiki kiki mia mapiano minini, si angepiga hilo.
Uzuri Killy ni msanii ambaye anaweza kukaa kwenye beat yoyote, anaweza kufanya mziki wa aina yoyote.
Kwa nini asingeanza na staili hizo sasa?
Ni mipango tu ambayo ipo kwa sasa. Unajua sio lazima ufuate trend inasemaje. Wakati mwingine unaweza kufanya kitu chako alafu ukawaaminisha watu kwamba mimi naweza kufanya hiki na ngoma ikatembea. Kwa sababu hata amapiano hawakuja tu.
Na hilo mimi ndo naloliamini.
Wakati amapiano zinakuja kuna mziki ambao ulikuwa unafanya vizuri, lakini Wasauzi wakasema sisi tunaenda na huu mziki wetu, lazima utaenda. Na umeenda bro.
Kwa na sisi twende na huu akili utaenda tu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Naamini.
Believe in yourself.
Yeah. Hivi Konde ni mtu wa aina gani? Ukiachana na kuwa boss.
Wewe hapo Kili.
Konde.
Harmonize hapo namzungumzia.
Kama unakumbuka meneja Mchopa hapa amesema kila akikaa na Konde wanaongea kama msanii mwenzake, sio kama CEO. Kwa hiyo utani mwingi, yani in short sisi ni wana vibaya mno. Nikiwa na Konde nikimwambia mzee bwana mimi nachimba naenda home, hataki. Unaenda sasa hivi bwana nyumbani, wakati mmechoka hapo wote mmechoka, lakini hataki tu uondoke. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye ana mapenzi sana kiukweli, anapenda sana wasanii wake wote kiujumla, ana support kila kazi ya msanii wake, ana promote kila kazi ya msanii wake, yani anajitahidi sana kupush. Yani ni mtu ambaye ikija swala la kazi yuko serious sana. Lakini kuja kwenye masuala mengine ya utani, ucheshi nini pia yuko hivyo. Kwa hiyo yani chemistry zimekutana. Yeah.
Nasikia ndo msanii unayeongoza pale Konde Gang kwa kulala studio kufanya kazi. Is it true?
Ya kiukweli, kwa sababu lazima ufuate spirit za CEO. CEO ni mchapakazi. So msanii wake hawezi kuwa haufanyi kazi. Lazima uwe, yani hiyo inatokea ni automatically, utakuwa unajikuta una adapt. Kulala kwangu kimekuwa kitu ambacho sio cha msingi. Mimi naona kama sio cha msingi. Ya, mimi katika maisha yangu tokea nimeingia Konde Gang, mimi nalala saa nyingine hata saa 2 asubuhi au masaa mawili tu matatu. Naamini itafikia tu time utakuwa mtu unalala sana nini.
Sawa.
Yeah.
Kutengeneza ngoma 50 sio mchezo. So una ngoma ngapi?
Kili ameongea.
Ziko tayari? Ziko tu yani.
Ai bana, ngoma nyingi kusema kweli. Mimi sitaki hata kuongelea
Tumezungumza mwanzo. Hata tukitaka kuachia album 4 za Killy tunaweza tukaachia.
ngoma nyingi.
Kwa hiyo tupige mahesabu
Na collaboration zipo humo humo ndani za watu tofauti nje ya Tanzania.
kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu ukiona paka let's say tunachanganyikiwa hatujui tutoe ipi. Sijui unanielewa?
Kwani ilichukua muda gani kuitoa hii roho? Yaani mpaka wote mkakubaliana sasa tunatoa roho.
Katika ngoma 50.
Muda mrefu sana bro. Zinachanganya kiukweli. Hata nikikupa wewe hapa sasa hivi lazima utapagawa. Kwa sababu Konde Gang tuna system moja kwamba huwaga tuna rekodi hit song tu. Hatujaribishi kurekodi. Kwa hiyo kila nyimbo ni jiwe. Sasa jiulize hapo, yani inachukua muda sana kufikiria ni nitoe nyimbo ipi. Yeah.
Na roho yako ilitulia kabisa walivyoichagua roho.
Yani kabisa kabisa, kwa sababu naamini uongozi wangu wanaujua mziki vizuri kabisa. Yeah, anajua hii kazi hii, unajua mziki pia una season pia, kila kazi na muda wake. Yeah, unaangalia pia hii kazi kwa muda huu vipi itaenda ama vipi. Kwa hiyo yeah.
Yeah. Una sekunde chache za kuongea na mashabiki zako ambao wamekusubiri muda mrefu sana.
Kiukweli mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Wasinitupe. Bila hao mimi nafikiri sidhani kama Killy atafika sehemu ambapo wanastahili kufika. So wao ndo wateja wetu, wao ndo wanafanya sisi tupate riski, na wao ndo wanafanya sisi tuandike hit song, yani kwa sababu tunajua tukiandika hit song mashabiki watapenda. Kwa hiyo bila hao yani hakuna Killy, yani mimi sio chochote. Kwa hiyo nawaomba sana waendelee kunisupport, wasiache, support zao ndo kila kitu. Support Killy, support Konde Gang for everybody.
Yeah.
Yeah. Pia Nawashukuru pia hata nyie, kakaangu Bidazen.
Shaliwa na muda.
E bwana, mimi ni Wakenyaji Samuel Love, balozi wa maduka ya Robian Fashion, na leo nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania anapendeza na ana shine kupitia maduka ya Robian Fashion, na usio wewe pia unayenitazama una nafasi ya kusogea hapa Kinondoni Studio kuna kuelekea Mwananyamala, lakini pia nyuma ya kituo cha mafuta hapa kwa Mwanamboka, pembezoni kabisa mwa duka hili kuna duka lingine maalum kwa ajili ya nguo za watoto. Nia na madhumuni ya Robian Fashion ni anataka kila Mtanzania apendeze, si unanielewa vizuri? Ni haki yako kupendeza, au bwana? Lakini ukisikiza pia EFM kupitia kipindi cha Genge Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku mpaka saa 5, lakini pia Funga Mtaa Jumamosi saa 4 mpaka saa 6 mchana, msikilizaji mmoja anapata ofa ya kuja kupendeza kwenye maduka haya ya Robian Fashion. Sijui tunaelewana vizuri? Lakini pia ukiacha hilo, au bwana, ukitazama Singeli Countdown TVE kila Jumatano saa 3 usiku mpaka saa 5 unaweza pia kupata mashavu ya kupendeza. Kwa sababu mimi niko hapa, ndio maana nataka kila anayenitazama na anayenisikiliza aweze kufika hapa na kupendeza. Lakini hata wewe ambaye hujapata shavu la kupendeza kupitia vipindi vyetu, una nafasi ya kuja kutembelea maduka haya na ukachagua unachokitaka na ukashine kama ambavyo wengine wanashine. Oya, sio poa. Hii ndio Robian Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samuel Love.